Niko shwari kabisa alhamdulillah. Yeah, niko Weekend nzuri sana.
Weekend.
Weekend ambayo utulivu ni mkubwa, weekend ambayo mpira mwingi upo kuanzia saa 4 usiku. Yeah, superb. Weekend nzuri.
Kwa kilichotokea jana kimekufanya kibadilishe namna gani weekend ambayo ulianza nayo toka Ijumaa, kwa maana ya jana yenyewe?
Ni bahati mbaya kwamba mara nyingi timu ya taifa inavyocheza watu wengi huwa wanajiandaa kwa disappointment, lakini jana ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu imetengenezea mwanga mzuri, imetengenezea njia nzuri ya kuona namna gani ambavyo watu wanaweza kapambana kwa ajili ya timu ya taifa. Ile thamani ya bendera ambayo inakaa kifuani jana wameidhihirisha vijana. Kwa hiyo tuwape kongole technical staff na wachezaji wenyewe, wameitengeneza weekend yetu kwa nzuri sana, nzuri hasa.
Unafikiri kwa nini baada ya mchezo wa jana kuisha comments nyingi zaidi zikawa zinamgusa moja kwa moja mwalimu kutokana na kile ambacho aliingia nacho kwenye mchezo usiku?
Ni kwa sababu timu kama ingepoteza pia angesutwa yeye. Kwa hiyo watu waliamua kwenda na mwalimu kama ambavyo mara zote huwa wanaenda naye, na ni kitu kizuri kwa sababu kama huwa unamponda siku anayofungwa unapaswa kumpongeza siku anayoshinda. Kwa hiyo kama mwalimu tunasema ametoa 100%, timu yake imeshinda, timu ambayo watu wengi walikuwa na mashaka nayo waliamua kutengeneza doubts, lakini mwalimu kawa prove beyond the reasonable doubts kwamba inaweza ikashinda popote na inawezekana. Absolutely anapaswa kupewa credit the same kama ambavyo angepondwa kama timu ingepoteza. Yeah.
Unafikiri kwenye kile ambacho jana amekionyesha kuna dalili za kuona mwendelezo wa kile bora ama zaidi ya kile ambacho jana kimeonekana kufanyika, ushindi, lakini pia mchezo haukuonekana kuwa mbaya sana kwa upande wa Stars?
Ni mapema sana kwa sababu tukizungumza ukweli, jana pamoja na ilikuwa ni mechi ya point 3 za msingi, lakini timu haikucheza vizuri, na sio timu yetu tu, hata Uganda hawakucheza vizuri. Haikuwa mechi nzuri yenye mvuto wa kiwango hicho. Sikumbuki kama kuna muda kuna timu kati yetu na Uganda ambayo ilicheza walau pasi 15 mfululizo. Bado kulikuwa na mapungufu mengi. Kwa hiyo nafikiri tuna muda wa kuendelea kumtazama zaidi na kumfuatilia. Game mbili ama game tatu haziwezi kutosha kujustify ubora wa mwalimu. Otherwise kimbinu kwa zile dakika 90 za jana kacheza vizuri, ndio maana timu imeshinda, lakini bado ni mapema sana kujustify ubora wake kwa sababu sikumbuki kama kuna mwalimu alishawahi kuonekana mbaya kwa mwanzoni mwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini ikishafika mechi 7-8 ndio watu tunaanza sasa kukosoana na kunyoshiana vidole. Lakini pia mara nyingi kwa timu ya taifa imekuwa ikishinda vizuri sana away. Kwenye mechi za hivi karibuni imecheza vizuri away kuliko nyumbani. Kwa hiyo tusubiri tuone hizo mechi mbili za nyumbani dhidi ya Uganda pamoja na ile dhidi ya Niger zitakuwaje. Kama tutapata matokeo ya ushindi hapo, maana yake absolute kwa asilimia zaidi ya 95 tutakuwa tumesha qualify AFCON. Kwa hiyo ni swala la muda kusubiri na kuona ni nini ambacho kitakuwa kimejiri kwenye hizi mechi mbili za nyumbani, lakini bado sifikiri kama zinapaswa kumhukumu regardless tutashinda ama tutakuwa tumeenda na matokeo tofauti. Nafikiri ni muhimu akapewa ile project yake ya miaka 3 akaisimamia project yake.
Okay.
Yeah.
Inawezekana ikawa ndio mara ya kwanza kuona kikosi cha Stars kikiwa na idadi ndogo zaidi ya wachezaji kutoka Simba na Yanga na timu imeonekana kufanya vizuri. Kuna kitu ambacho labda hapa unakiwaza kichwani kwa hii scenario ambayo watu pia wanaizungumza?
Hapana, mimi siamini hivyo kwa sababu Simba na Yanga ni clubs. Ni klabu kama ilivyo Azam, klabu kama ilivyo Biashara, na si dhambi kuchukua wachezaji kutoka Simba na Yanga. Na si dhambi kuwachezesha kwa sababu hao waliopo Simba na Yanga ndio wanaopata competitive games nyingi zaidi kwenye level ya club, lakini pia ndo wachezaji ambao wanafundishwa na mabenchi yaliyonona zaidi kuliko wachezaji wengi. Kwa hiyo si dhambi kuwachukua wachezaji wenye experience wanaopata exposure tofauti tofauti, na hawa wachezaji ambao pengine labda wanacheza ligi pekee. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanapungukiwa. Lakini eneo la pili, kufanya vizuri kwa timu ya taifa hakutegemei Simba na Yanga wala hakutegemei Simba na Yanga tu, wala haina maana kwamba timu ikicheza vizuri basi wasiwepo Simba na Yanga, kwa sababu kuna mechi hapa tarehe 9 Disemba ilichezwa hapa mwaka 2022 ama 21 kama nakumbuka vizuri. Tulicheza na Uganda hapa bila hao wachezaji wa Simba na Yanga waliokuwa wanajiandaa na mechi yao ile ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa inafanyika Disemba 12.
Lakini Stars ilipoteza bao 2-0 bila hao wachezaji wa Simba na Yanga. Kwa hiyo issue is not about the players wa Simba na Yanga, the issue ni patriotic feeling, namna gani kila mtu ambavyo anatimiza wajibu wake na kujiona mzalendo kwenye timu. Otherwise inabaki kuwa ni timu ya watu wote. Simba na Yanga mimi siamini kama zinaua mpira, ila watu wanaozipenda Simba na Yanga ndio wanaochangia mpira wetu kuharibika.
Okay.
Yeah.
Kama unamsikia shabiki wa Simba anahitaji nusu fainali, alafu unaangalia aina za timu ambazo pengine anakwenda kukutana nazo possibly, kipi kinakujia kichwani? Unamkuta pale Mamelodi, Wydad, Esperance de Tunis.
Ogopa sana kitu kinachoitwa imani. Yaani kwenye maisha mtu mwenye imani ni mtu ambaye inahitaji zaidi ya fikra ya kawaida kumbadilisha.
Okay.
Kweli ukitazama watu waliopo pale ni heavyweights, kwa sababu ukimzungumza Esperance kwa msimu huu ana bajeti ya bilioni 64. Ukimzungumza Al Ahly ana bajeti ya karibu bilioni 290, lakini bajeti yake ya timu hii ya wanaume tu hii tunaiona ya kina Mohamed Hani na kina Abdel Moneim ni bilioni 77. Lakini pia ukimchukua Mamelodi hatuhitaji maelezo mengi sana kumclassify. Ukimzungumza labda JS Kabylie ambaye yupo nafasi mbaya kwenye ligi ya Algeria, lakini huko anafanya vizuri, bado si timu mbaya. Nafikiri mashabiki wanaweka imani hii kwa sababu kwanza wanaaminishwa hivyo na viongozi, lakini pili sometimes wanazungumza hivyo. Kufuatilia wengi wanaozungumza hivyo ni wale wanaoenjoy matokeo kwa wakati huo. Yaani muda mwingi mtu akiwa ameshinda, kama ile siku ya Simba na Horoya hapo, ungeweza kumuuliza shabiki akazungumza kitu chochote kwa sababu amelewa ushindi. Lakini pia mechi ya Yanga na Monastir ungeweza kumkamata mtu akazungumza chochote kwa sababu amelewa ushindi. Lakini bado kuna hatua ambazo tunapaswa kuzipiga. Sisemi kama haiwezekani. Inawezekana kwa sababu mpira huu wa mtoano is a game approach. Yani haijalishwi na quality ya kiwango gani. Sometimes timu bora huondoka na timu ambazo zinaonekana kama hazijafanya investment kubwa huwa zinaenda. 2004 hakuna atakayesahau FC Porto walikuwa na 1 ya 10 ya kile ambacho anacho Man United, lakini wakaenda wakachukua ubingwa tena kwa kumuondoa Man United kwenye hatua hizi za mtoano. Kwa hiyo inawezekana kabisa timu ambayo sio bora sana ama sio haina kikosi kikubwa cha kiwango hicho ikaweza kufanya vizuri.
Kuiwaza kwa fainali kama sio nusu kwa Young Africans ambao wana miaka mingi zaidi hawajafika hii hatua ambayo msimu huu wameifikia, hauzani kwamba wanajipa pressure kubwa zaidi kwenye mafanikio ambayo wanahitaji kuyafikia kwenye msimu husika? Tumalize na hilo.
Kwa Yanga Afrika hakuna, Yanga anaweza kawa ananufaika na vitu viwili. Kwanza, aina ya timu zilizopo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho nyingi yeye kapandisha ubora, lakini nyingi hazijapandisha ubora wao. Ukiachana na FAR Rabat ambaye yupo kwenye moto wa hatari kwenye ligi ya Morocco pamoja na michuano hii, ukaachana na labda Marumo Gallants ambaye kwenye ligi ya South Africa anafanya vibaya na buruza mkia, lakini huko anafanya vizuri. Hakuna timu nyingi sana ambazo zina mwendo mkubwa sana, kwa sababu tuliokuwa tunamuona ni huyu Monastir alikuwa na mwendo mkubwa, lakini Yanga akamfunga tena akiwa amemzidi kwa vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Yanga ameongeza ubora, sio yule aliyefungwa 2019 pale na Pyramid pale Kirumba, akaenda kule akafungwa bao 3, sio yule. Yanga ameimprove, lakini Pyramid ameshuka kidogo. Sio ile Eric Danga Traore aliyecheza Kirumba, ni huyu mwingine Mohamed El Said ama Shanawi, sio wale. Kwa hiyo kuna vitu kidogo ambavyo vimepungua kwa upande wao, inawezekana ni advantage, lakini sifikiri kuwa makubwa sana, ingali wana wachezaji wenye DNA ya kufanya vizuri kwenye michuano hii, kwa sababu wale wa Kongo karibu wote ukiachana na Mayele wameshacheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Lomalisa 2014 kacheza fainali ya kombe la ligi ya mabingwa, lakini Tuisila msimu uliopita ana medali ya michuano hii. Kwa hiyo inawezekana hata kuwa na Nabi ambaye pia ni mshindi wa kombe hili na amecheza robo fainali na nusu fainali mara kadhaa, anaweza kawa ni msaada mkubwa. Wana nafasi ya kufanya kitu, ingali sifikirii sana na wala sidhani kama wanapaswa kupewa presha kubwa kama watafika huko waliko.
Mimi nikushukuru sana.
Shukran.
Big up.